Nipo hapa kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya katikati ya familia yetu.
Ndiyo Baraka.
Cha kwanza nianza kuitambua madhabahu hii, nilikuwa na mtoto wangu ambaye alikuwa anasumbuliwa na kifafa kwa muda wa miaka 10.
Mtoto wako kifafa miaka 10.
Ndiyo.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alipofikisha miezi 6 tu tokea amezaliwa, Akaanza kifafa.
Akaanza kifafa. Kwa miaka 10 yote.
Miaka 10 yote kikawa kinamwangusha.
Aha.
Nilifika hapa.
Hujakuja naye leo?
Sijaja naye kwa bahati mbaya, nitamleta wiki ijayo.
Mnatoka?
Mimi na nyumbani ni Dodoma, ila kwa sasa hivi nipo hapa Buguruni hapa.
Aha, tuambie.
Nilifika hapa mwanangu akakanyaga mafuta ya upako.
Ulimleta akanyaga mafuta ya upako?
Ndio.
Aha.
Baada ya kukanyaga mafuta ya upako tulirudi nyumbani. Nikakaa baada ya kama miezi miwili hivi kimenyamaza.
Kikanyamaza.
Siku moja ikawa kama saa 2 usiku nikaona mtoto anakimbia akanikimbilia. Alipokuja akanikumbatia. Ghafla nikaona kama ile hali imemshtua tena.
Aha.
Nikakumbuka ndani nina mafuta ya upako.
Ndio.
Nilipoenda nikachukua ile mafuta ya upako. Baada ya kumwagia mtoto alipiga kelele kwa nguvu, tunatoka, tunatoka, tunatoka.
Wakasema tunatoka.
Ndio. Tokea siku ile mpaka leo mtoto wangu kifafa kwisha.
Haleluya! Kifafa miaka mingapi? Kazi ya shetani miaka mingapi?
The work of God, Lord, the work of Satan.
Iliondoka kwa sekunde ngapi?
And how many minutes did he
Leo kila kazi ya shetani inaondoka kwa dakika chache.
Every work of Satan
Sekunde kufumba na kufumbua.
By the blink of an eye.
Miaka 10.
10 years.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kifafa mtoto.
Epilepsy.
Alikuwa anaanguka mara ngapi kwa siku?
Yaani kilikuwa kinamchukua kwa mwezi, kinakuja kila baada ya mwezi, kinampiga Kama mara mbili yeye.
Kila mwezi. Kinampiga mara mbili.
Kinampiga mara mbili.
Sasa hivi?
Sasa hivi hakuna mtume.
Pigia Yesu makofi.
Right now is our time to